Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Rais William Ruto akihudhuria kongamano la muungano wa masoko ya mitaji barani Afrika kwenye hoteli ya Kempinski hapa jijini Nairobi, ameweka wazi kuwa serikali iko tayari kubinafsisha mashirika 35 ya umma. Rais alisema haya huku akisifu ushirikiano wa masoko ya mitaji barani. Eliud Mutwiri ana mengi zaidi.
Alipohudhuria kongamano la mwaka huu la muungano wa masoko ya mitaji barani Afrika, Rais William Ruto ameweka wazi kuwa serikali iko tayari kuyauza mashirika na kampuni takriban 35 za umma kufuatia hatua ya kupitishwa kuwa sheria mswada wa ubinafsishaji wa mashirika ya umma mwezi wa Oktoba.
I'm very happy that we have settled the law and now we have close to 35 companies, government companies, that some we will be selling outright, others we will be bringing to the stock exchange, and therefore I intend to keep my commitment to the stock exchange.
Ruto alisema kuwa hatua yake ya kuupitisha mswada huo imeifungulia serikali njia ya kuweza kuuza kampuni za serikali.
2 months ago, I did assent to the privatization bill, heralding a paradigm shift in the process of executing privatization of public enterprises by infusing international best practices and, more importantly, cutting off unnecessary bureaucracies that made the privatization process almost grind to a halt, where only one transaction was closed over the last 15 years.
Katika kongamano hilo linalolenga kubuniwa kwa njia ya kuimarisha masoko ya mitaji barani Afrika, Ruto alisema kuwa atahakikisha anatimiza ahadi yake ya kuwaruhusu Wakenya na watu binafsi kununua hisa za mashirika ya umma. Kauli hii ya rais inajiri hata baada ya baadhi ya wananchi kuonyesha kutoridhishwa na hatua hiyo, ya karibuni zaidi ikiwa ile ya wakazi wa Mombasa wakiongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga pamoja na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kukashifu vikali mpango wowote ule wa kuibinafsisha bandari ya Mombasa, japo rais baadaye alihakikisha kuwa bandari haitabinafsishwa. Kadhalika, katika kongamano hilo, Rais William Ruto aliusifu muungano wa masoko ya mitaji kwa mchango wake katika kuimarisha ushirikiano wa mataifa ya Afrika, huku akizidi kuhimiza ushirikiano katika sekta hiyo.
A majority of African stock exchanges face structural hurdles to growth and they are struggling with liquidity and also considerable minimal participation by retail investors. We have to rethink structure given the digital age.
Japo ilidhihirika kuwa masoko ya mitaji barani Afrika yanakumbwa na changamoto, kongamano la muungano huo ambalo linakamilika hapo kesho linanuia kuangazia kukua kwa masoko ya mitaji barani ili kuimarisha maendeleo. Eliud Mutwiri, KUTV.